Shalom shalom, na kualika katika kipindi hiki cha neno la Mungu ambapo tutakwenda kujifunza pamoja. Naitwa Prophet Joshua. E Mungu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kusikiza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atujalie hekima na ufahamu, atujalie kuweza kuelewa, atujalie kuweza kukumbuka na kuweza kushika na kujiungamanisha na kile ambacho Mungu tunakwenda kujifunza. Najiweka mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, wote tuseme amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye unapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki. Jana nilikuwa nimeweza kuleta somo utangulizi na nikazungumza kwa habari ya roho wa kumcha BWANA, lakini leo ninakuja na somo lenye kichwa kinachosema Roho Saba za Mungu. Huu utakuwa ni mfululizo wa masomo yanayohusu roho saba za Mungu na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na utendaji kazi wa roho saba za Mungu, lakini kwa siku ya leo tutaanza kwa ujumla kuelezea roho saba za Mungu ni nini na jinsi zilivyo. Tunaweza tukaona katika Biblia kuna vitu mbalimbali ambavyo vimewekwa katika neno la Mungu, kuna vitu mbalimbali ambavyo vina picha mbalimbali ambazo zinawakilisha roho saba za Mungu. Mojawapo tunafahamu kuna kitu kinaitwa upinde wa mvua au rainbow kwa Kiingereza. Japokuwa duniani umekuwa ukitumika vibaya sana kwa watu ambao pia akili zao zimeharibiwa na shetani, lakini tunatambua upinde wa mvua ni moja ya ishara ya agano la Mungu. Na katika agano la Mungu, kinachofanya agano la Mungu liwe hai ni Roho wa Mungu. Na ndio maana ndani ya ule upinde wa mvua ambao ulikuwa unawakilisha agano la Mungu kuna rangi saba, na zile rangi saba ni ishara ya roho saba za Mungu ambazo ndizo roho zinazofanya Mungu aweze kushika agano lake, ndizo roho zinazomuunganisha Mungu na watu wake. Kuna ishara nyingine tena katika Biblia ambayo ni ishara ya kinara cha taa. Kinara cha taa kama ambavyo kimeonekana katika hema ya Musa au hema ya ushuhuda ya jangwani, kilikuwa ni kifaa ambacho unaona kama jinsi ambavyo kinaonekana katika picha. Ni kifaa ambacho kilikuwa kimetengenezwa, kinapatikana patakatifu, kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu. Kazi yake ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa mwanga. Kilikuwa kina sehemu saba kama ambavyo unaona, na hizo sehemu saba unaweza ukaangalia ziko kuna yani kuna ni taa moja ambayo ina sehemu imegawanyika katika sehemu saba ambazo zinatoa mwanga. Kwa kuna tatu za kwanza, kuna ya katikati ambayo ni ndefu kidogo kuliko zingine, lakini pia kuna tatu za mwisho. Zote ni ishara, inawakilisha mambo mengi sana, lakini mojawapo ilikuwa ni ishara ya kumwakilisha Roho wa Mungu katika utambulisho wake au katika upana wake kama roho saba za Mungu. Kuna vitu vingine vingi, lakini pia leo nitapenda nielezee kwa ujumla kuhusiana na roho saba za Mungu. Tasoma katika Isaya sura ya 11 na ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema, na tawi litatoka katika kisiki cha Yese, na kutoka katika mizizi yake chipukizi litazaa, na roho ya Yehova itatua juu yake, roho ya hekima na ya uelewaji, roho ya shauri na nguvu, roho ya ujuzi na ya kumwogopa Yehova, naye atakuwa na shangwe katika kumwogopa Yehova. Nasoma tafsiri katika Ulimwengu Mpya, lakini tafsiri yetu ambayo tumezoea katika tafsiri ya Habari Njema inasema litatokea shina katika chipukizi ya Yese, na tawi litatokea katika mizizi yake litazaa matunda. Anasema na Roho wa BWANA atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, na roho ya maarifa na ya kumcha BWANA. Na anasema na furaha yake itakuwa katika kumcha BWANA. Ndio mstari wa tatu. Sasa tunaona ukisoma hii tafsiri ya kawaida ya Habari Njema inazungumza shina, lakini tafsiri hii inazungumza mzizi, kwa maana ya kwamba katika ule mzizi, maanake ni kwamba katika ile origin ya kutoka kwenye ukoo wa Yese, maanake ni kwamba Yese alimzaa Daudi, na Daudi ni great grandfather au Daudi ni babu wa Yesu kwa jinsi ya mwilini. Maana kwa jinsi ya mwilini Yesu baba yake ni Daudi, lakini katika jinsi ya rohoni Yesu ni baba kwa Daudi. Itatokea chipukizi, maanake ni kwamba Yesu alichipuka katika shina la Yese. Maanake ni kwamba ule mti ulikuwa umekatwa katika ufalme wake. Daudi katika ufalme wake kuna namna alikuwa amekatwa, kwa sababu Israeli hapakuwa tena na wafalme ambao walikuwa wanatawala kwenye kiti cha Daudi. Lakini anasema litatokea chipukizi katika mzizi wake, na ndio maana katika ule mzizi ambao tayari ulikuwa yani upo, ulikuwa haujafa, upo, lakini Umebeba DNA, na ndio maana tunaona kwamba Yesu anakuja kuzaliwa katika ukoo wa Daudi, kwa sababu ukiangalia Mariamu ambaye ndio Yesu alikaa tumboni mwake ni ukoo wa Daudi kupitia Nathan mwana wa Daudi. Lakini Yusufu ambaye ni baba mlezi wa Yesu, yeye alikuwa anatokea kupitia Suleiman. Kwa hiyo tunaona kupitia Yesu Kristo genealogy mbili au uzao wa Daudi unaungana tena, kwa maana ya kwamba baba mlezi wa Yesu ambaye ni Yusufu ametokea katika ukoo, ametokea kupitia Suleiman, lakini mama ametokea kupitia Nathan. Kwa kupitia ndoa yao, it means the genealogy zile mbili zikawa zimeungana. Na nini faida yake? Faida yake ni kwamba mbegu ya Daudi inarudi katika kutoa mwili kupitia Kristo Yesu. Yaani Yesu anatoa mwili kupitia mbegu ya Daudi, lakini pia anarudi tena kuchukua mamlaka na ufalme, kwa sababu kupitia Mariamu Yesu alichukua mwili kutoka katika ukoo wa Daudi, lakini kupitia Yusufu Yesu amerithi authority ya kukaa kwenye kile kiti cha baba yake. Kwa hiyo ukisoma katika hizo roho saba ambazo zinatajwa hapo, kwanza kuna sababu kwa nini Mungu alizungumza roho saba katika hii sura ya 11. Kwa sababu the context hapa au muktadha hapa, ukianzia sura ya 9 Mungu alikuwa anazungumzia mambo ya ufalme. Unaweza ukapata muda wako uende ukasome kuanzia sura ya 8 Mungu anazungumza kwa habari ya Emanueli. Sura ya 9 anazungumza kwa habari ya mfalme wa Ashuru. Alafu sura ya 10 anazungumza, ukisoma 10 mpaka ule mstari wa 27, 10:27 anazungumza, anasema itakuwa katika siku ile kwamba mzigo utatoka begani mwako, na nira itaondoka juu yako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Anamzungumzia Mungu, anamzungumzia mfalme ambaye atakuja, ambaye atatawala kwa haki. Sasa sura ya 11 Mungu anamuweka wazi huyu mfalme kwamba huyu mfalme atakapokuja, kitakachomfanya aweze kuwa tofauti na wafalme wengine wote, kitakachomfanya awe ni wa ubora zaidi ni roho saba ambazo ziko juu yake. Na ndiyo maana kwenye mstari wa 3 anasema naye atakuwa na shangwe, atakuwa na furaha katika kumcha Bwana. Ukisoma ule mstari wa 3b anasema na hata hukumu kulingana na sura inayoonekana kwa macho yake tu, wala hata karipia kulingana tu na mambo atakayoyasikia kwa macho yake. Naye hata wahukumu, atawahukumu kwa uadilifu watu wa hali ya chini, atakaripia kwa unyoofu kwa ajili ya watu wapole wa dunia, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kichwa chake. Maana huyu ni mtawala, huyu ni mfalme, huyu ni hakimu. Maanake anakuja kwa ajili ya kuleta hukumu duniani, anakuja kuja kuhukumu mataifa, kwa sababu haki imepotoshwa katikati ya mataifa. Vitu vimeharibika kutokana na tabia za wanadamu ambazo zimeharibika kutokana na wao kumfuata shetani. Sasa Mungu anaahidi kuja kwa mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Sasa huyu mfalme uwezo wake wa kutawala utakuwa tofauti, kwa sababu yeye katika kutawala kwake ataongoza na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ni namba 1, na tena atakuwa na roho wa hekima. Roho ya hekima inatajwa. Sasa atakuwa na roho ya ufahamu, naona namba 3. Roho ya shauri unaiona namba 4. Roho ya uwezo unaiona namba 5, na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Na ukiziangalia zimekaa katika cycle. Nimeziweka katika cycle. Na kuzitaja tunaanza na namba 1, roho wa Bwana. Lakini katika utendaji kazi haianzi roho wa Bwana, inaanza Mungu kwake, anaanza roho wa Bwana. Lakini kwetu sisi katika utendaji haanzi roho wa Bwana, inaanza na roho ya kumcha Bwana. Na ndiyo maana ukisoma Biblia utagundua Mungu anapofanya, he begins, anaanza kutoka katika roho wa Bwana, kwa sababu roho wa Bwana, japo sijaanza kueleza roho moja moja, roho wa Bwana ni roho inayobeba personality of God, ni roho inayobeba utu wa Mungu, inayobeba utambulisho wa Mungu, kiasi kwamba roho wa Bwana anapotajwa roho wa Bwana ni uwezo wa Mungu, ability of God, personality ya Mungu imekuwa compressed, inawakilishwa, imekuwa represented na roho wa Bwana, kwa sababu ndani ya kila roho ndani ya kila roho imepewa a certain fraction, imepewa sehemu fulani ya kuwakilisha particular aspect ya Mungu au kuwakilisha upande fulani wa Mungu au hali fulani au utendaji fulani wa Mungu. Sasa Roho wa Bwana imebeba identity ya Mungu, na ndio maana kwenye Agano la Kale mara nyingi sana unasikia mtu anasema Roho wa Bwana akamshukia akasema. Ukiona Roho wa Bwana amenishukia, mtu anasema Roho wa Bwana akashukiwa na Roho wa Bwana akatabiri. Sehemu nyingi sana Isaya anasema Roho wa Bwana amemshukia. Manabii unaona Suleim na Samson alikuwa anashukiwa na Roho wa Bwana. Mungu anatenda kazi kupitia yeye. Manabii walikuwa wanashukiwa na Roho wa Bwana, wanatabiri. Na utaona Roho wa Bwana katika hizo roho saba ambazo zimetajwa hapa, roho ya unabii. Unasikia kuna kitu kinaitwa roho ya unabii. Roho ya unabii ipo ndani ya Roho wa Bwana, kwa sababu Roho wa Bwana amebeba identity ya Bwana. Kwa hiyo hata Roho wa Bwana, roho ya unabii iko ndani ya Roho ya Bwana. Na katika Agano Jipya tunaona hii inazungumza, anasema roho ya unabii. Anasema roho ya unabii ni ushuhuda wa Kristo, kwa sababu hii Roho wa Bwana ni roho ambayo imebeba identity ya Mungu, imebeba identity ya Mungu, imebeba identity ya Kristo Yesu, imebeba identity ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna roho ya hekima. Hekima inawakilisha aina fulani ya utendaji wa Mungu unaohusiana na hekima, na hii ina uwezo wa kuongea, inajitegemea, is a spirit, ina personality, ina functionality ambayo ni tofauti kabisa, ni ya kipekee. Na ndio maana Yesu anazungumza, anasema hekima ya Mungu ilisema nitawatuma mitume na manabii, nao watawatenda vibaya na baadhi yao watawaua. Ni hekima, ni hekima imeongea. Lakini ufahamu na wenyewe ni unajitegemea, ni roho ya Mungu ambaye inajitegemea na imepewa kuwakilisha aina fulani ya utendaji wa Mungu ambao unaitwa ufahamu. Leo sitaenda kwa undani sana kwenye kila moja, lakini pia anazungumza kwa habari ya roho ya shauri. Mungu anazungumza kwa kuna roho ya shauri, roho ya shauri, lakini pia kuna roho ya uweza, sio nguvu, ni uweza, mighty. Lakini kuna roho ya maarifa na kuna roho ya kumcha Bwana. Sasa Mungu kwake yeye anaanza na roho wa Bwana, kwa sababu roho wa Bwana ni roho amebeba utambulisho wake. Lakini kwetu sisi, ili tuweze kufunction, kwa sababu katika ufalme wa Mungu, ili tuweze kuwa perfect, ili tuweze kufanya kazi kwa uhakika sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lazima tuende na pattern, lazima tuende na utaratibu ambao Mungu ameweka. Na utaratibu ambao Mungu ameweka ni kwamba huyu mfalme anapokuja kutawala, atatawala kwa kutumia roho saba ambaye ni Yesu Kristo. Sasa kama atatawala kwa kutumia roho saba, na tunajua amekuja kutuachia ufalme na sisi ni wana wa ufalme, maanake na sisi lazima tujue kutembea, kutenda kazi pamoja na roho saba za Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo, labda utakuja kuelewa kwamba katika nyaraka zile, katika vitabu vinne vya Yesu, Synoptic Gospel, Mathayo, Yohana, Luka na Marko, hazungumzi roho saba za Mungu. Na hata ukisoma vitabu vya Matendo, hata ukisoma kitabu cha nyaraka za mitume, hazungumzi roho saba za Mungu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo tunaona Yesu anapokuja anaanza kuzungumza kwa habari ya roho saba za Mungu. Mwanzo kabisa katika ule mstari anapotaja neema, neema na zitokazo kwa Baba, zitokazo kwa roho saba za Mungu na zitokazo kwa Bwana. Tena unaona pale hata pattern imebadilika. Ni kwamba tulizoea anaanza kutajwa Baba, anatajwa Mwana, anatajwa Roho Mtakatifu, lakini katika Ufunuo ule mstari wa 8, moja kusoma kuanzia ule mstari wa 8, anazungumza, haanzi kutajwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, anatajwa Baba afa anatajwa Roho Mtakatifu, lakini anatajwa kama roho saba, na neema zitokazo kwa Baba na neema zitokazo kwa roho saba za Mungu. Manake hizo roho saba za Mungu, kila roho kuna neema imebebwa ndani ya roho saba za Mungu. Na Mungu ana hekima, na Mungu ufahamu wake ni mpana zaidi. Itakuwa haina maana kwetu sisi, yeye ameamua kuzungumza kwa habari ya roho saba, sisi tuamue kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu ndiyo huyo huyo anajidhihirisha utendaji wake katika roho saba. Hakuna roho saba kwamba mbinguni Roho Mtakatifu wako saba, ni roho mmoja, lakini anadhihirisha utendaji wake katika roho saba, kama ambavyo kuna Mungu mmoja lakini yupo katika utatu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ona, sisi tunapaswa kuelewa roho saba za Mungu ni nini, zinafanya kazi vipi, ni mambo gani ambayo yanahusiana na roho saba za Mungu. Katika episodi zingine zinazokuja tutazungumza. Kwa mfano, kuna mambo mengi sana yanaoperate hapa duniani automatically. Haya operate automatically kama ambavyo watu wanafikiria, yana operate kwa sababu ya roho saba za Mungu. Tutazungumza when we come to about universal principles na vitu vingine. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya kuhukumu, anazungumza kwa habari ya kuwahukumu watu, hata hukumu kwa kusikia tu.
Hata hukumu kwa kile anachokiona, bali atahukumu naye anasema kwamba naye atawahukumu kwa uadilifu watu wa hali ya chini, atakaripia kwa unyofu kwa ajili ya watu wapole wa dunia. Yeye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake na kumuua muovu kwa roho ya midomo yake. Na uadilifu utakuwa mshipi na yani haki wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa viuno vyake. Ukisoma huku chini utaona anazungumza kwa habari ya huu ufalme jinsi utakavyokuwa, kuanzia mstari wa 6 utasoma na hiyo mistari yote na kuendelea huko chini, utaona anazungumza kwa habari ya huu ufalme. Maanake ni kwamba katika ufalme wa mbinguni, pasipokuwa na uelewa wa roho saba za Mungu zinafanya vipi kazi, tutakuwa na utendaji ambao bado ni hafifu sana. Tutakuwa na utendaji ambao bado una mipaka sana. Mungu atusaidie, lakini tutaanza kujifunza kwa habari ya Roho wa Bwana ni nani, anafanya kazi kwa namna gani, roho wa hekima. Tutajifunza kwa habari ya roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Lakini nilianza kuzungumza kwa habari ya roho ya kumcha Bwana kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kumcha Bwana ni chanzo cha ufahamu. Kwa hiyo unaona katika roho saba za Mungu kuna roho moja ambayo ndio ufunguo, ina activate access ya kupokea roho zingine. Manake kama hautakuwa umekubali kumhofu Mungu, kumcha Mungu, kuwa na kumcha Bwana, roho zingine hutazi access. Sasa ni tofauti sana, na ndio maana utaendelea hata maanake ni kwamba kama hutakuwa na hofu ya Mungu, hata Roho Mtakatifu hutapokea. Unaweza kama ukaendelea kunena kwa lugha, ukaendelea kutoa pepo, lakini kuna dimension za wisdom, kuna dimension za hekima, kuna dimension za ufahamu, kuna dimension za maarifa ya ndani ya Mungu hutaweza kuaccess. Kwa nini? Kwa sababu huna hofu ya Mungu. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu tumeweka standard ya kuwa rohoni kunena kwa lugha. Tumeweka standard ya kuwa rohoni maybe kuona maono. Tumeweka standard ya kuwa rohoni maybe kutoa pepo na kufanya baadhi ya vitu. No, hivyo havitoshi. Ni kweli ndiyo, hizo ni functionality. Kama tukiwa watu wa rohoni vitaweza kuonekana, lakini sio peke yake. Na ndiyo maana katika kizazi hiki watu wananena kwa lugha sana, lakini ni waasherati, ni wazinzi, ni waongo, wanafanya vitu vya kila aina. Maadamu wanaendelea kunena kwa lugha, wanadhani bado wao ni watu wa rohoni. Mungu atusaidie sana, na natamani uwe pamoja na mimi katika vipindi ambavyo vitafuata. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya Roho wa Bwana, Roho wa hekima, Roho wa ufahamu, Roho wa shauri, Roho wa uweza, Roho wa maarifa na Roho wa kumcha Bwana tena kwa hatua nyingine, na Roho wa Bwana kwa hatua nyingine. Kwa hiyo utaona zina move katika cycle, na jinsi ambavyo zina move katika cycle hizi huwa haziachani. Maanake ukianzia kwa Roho wa Bwana haina maana utafikia kwenye roho fulani umemaliza. No, they rotate. Ukianzia kwenye Roho wa Bwana ndivyo zinavyofanya kazi. They work like a cycle. Unajua cycle au duara ni siri fulani katika utendaji wa kiungu. Ina siri kubwa sana. Kwa mfano, let me tell you something. Ukiangalia kwenye mahesabu kuna kitu kinaitwa pi, 22 chini ya 7. 22 chini ya 7. Ni mahesabu tu ya kawaida, 22 over 7, 22 chini ya 7 ni pi. Lakini hii ina siri, there is a divine mystery in it, kwa sababu Mungu, kuna herufi tunafahamu Mungu aliumba dunia katika lugha ya Kiebrania, na Kiebrania kuna herufi 22. Lakini pia tunajua kwamba Mungu ana roho saba, kwa ana roho saba. Sasa tukiangalia katika creation, Mungu alipokuwa anaumba alikuwa anatamka maneno, na hayo maneno yote yalitokea katika zile herufi 22. Lakini pia roho saba ndizo they were in action, kwa sababu roho wa Mungu anasema alikuwa akizunguka juu ya uso wa vilindi vya maji. So everything in the Bible, everything in nature, vipo ambavyo vina revelation ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo 22 chini ya 7 ndio unaona sasa hiyo pai ni kama hilo duara ni kama vile linazunguka, lakini katika kuzunguka kwake hakuna sehemu pamekatika. Maana ukiwa na roho wa Bwana anazidi kukupeleka katika roho ya hekima, anazidi kukupeleka katika roho wa ufahamu, roho wa shauri, roho wa uweza, roho wa maarifa, roho wa kumcha Bwana. Unapozidi kumcha Bwana, dimension ya roho wa Bwana inazidi kuongezeka. So hii cycle it is continuing continuously, continuously, muendelezo na muendelezo na muendelezo, na kila siku hii cycle inavyozidi kuendelea, it is ascending, it is ascending, it is ascending, inazidi kuongezeka na kupanda viwango na viwango. Mungu akubariki sana. Tamani kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu katika viwango vyote saba, ili sasa tuweze kuwa washindi katika nyakati hizi za mwisho. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zinazokuja kwa ajili ya video zetu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.